Mwanamke. Awali ya yote nitambue uwepo wa mgeni wetu rasmi, mama yetu aliyetufikia Halima Mamuya, mjumbe wa kamati kuu CCM. Mama, natambua uwepo wako, nanyenyekea sana. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa wamama UWT mkoa wa Mwanza, natambua uwepo wako, nanyenyekea sana mama. Natambua uwepo wa makatibu wetu wote mkoa na wilaya na wilaya zote zilizo katika viunga vya Mwanza. Natambua uwepo wenu wote mlioko mahali hapa na meza kuu yote natambua uwepo wenu, maana kuna viongozi mbalimbali wa mama, natambua uwepo wenu. Kisha natambua uwepo wa mama yetu Daktari Rais wetu Amiri Jeshi Samia Suluhu, huko aliko tunampongeza kama leo siku ya wamama duniani. Mungu amtunze, amlinde na tumbo lililomzaa libarikiwe zaidi. Mama Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Wamama oye! Mama Samia mitano tena, tunazima zote. Nimekapenda sana hako. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ninatambua uwepo wenu wote mlioko mahali hapa, viongozi wote kwa ujumla, natambua uwepo wenu, maana wote tumezaliwa kutoka katika matumbo ya wamama na wote ni wanawake. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku yetu ya wamama. Wamama lazima tusherekee, tujiamini. Tuna wamama hodari, ndio maana tuna mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu yuko mahali hapa, sio kazi rahisi, na yeye ni mama. Tuna wenye wa makatibu, tuna viongozi mbalimbali, tuna walimu, tuna wauguzi, wote ni wamama. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wote kuwataja kwa urahisi, maana muda wetu umeenda sana, lakini hongera wewe uliyezaliwa mama mahiri na ukasimama kwenye nafasi mbalimbali. Mungu akubariki, endelee kukutetea. Mada yangu ya leo ni makuzi na malezi ya watoto. Malezi yetu ya watoto yameporomoka sana, na pia maadili yameshuka kupita kawaida, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu katika kipindi hichi cha Kwaresima na kipindi hichi watu tumeungana kwa pamoja, Waislamu na Wakristo, kwa ajili ya mfungo ili Mungu aweze kutengeneza malezi ya watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Maana malezi tukizungumzia ya miaka 70 au 60 au 80 ni tofauti ya miaka hii 2000. Bwana Yesu apewe sifa. Malezi ya watoto yameporomoka zaidi. Unakuta katika familia inakuwa ni mbegu ambayo aidha mzazi ameipanda ndani ya watoto, maadili yanamomonyoka. Mbegu anaipanda vipi huyo mzazi? Unakutana mzazi labda ni mlevi, labda baba hajulikani, haeleweki, na mama haeleweki. Lazima watoto watapokea mbegu ambayo haifai. Ndio maana tunaleta watoto ambao ni wavuta bangi, watoto wengine wanajichoma madawa, wanakunywa madawa ya kulevya, na watoto wengine wanakuwa wasagaji, na watoto wengine wanakuwa mashoga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya mbegu tunaoipanda ndani ya watoto. Tunaweza kulaumu watoto, lakini wakati mwingine na wazazi. Inategemea na mifumo ambayo wewe umeiweka mzazi. Kuna mzazi mwingine hata hana muda wa kukaa na familia, anakuwa bize kupita kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. CCM oye!
Oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi inaendelea.
Wamama Ni siku ya kuambizana makavu na siku ya kuambizana live, ili tuweze kutetea familia yetu. Maadili yamemonyoka, mambo yamekuwa mazito. Wamama mpaka wanapata pressure, wanasomesha watoto kwa gharama, mtoto anaenda kwenye makundi yasiyofaa. Yawezekana mzazi anaweza kumlea vizuri mtoto, lakini anapoenda nje anakutana na kundi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimesema namba moja ni mzazi anaweza akapanda mbegu kwa watoto kulingana na mazingira. Namba mbili ni makundi yanayokutana nayo mtaani. Namba tatu ni mitandao ya kijamii inaweza kuchangia kuharibu watoto. Unaweza ukakuta mtoto mdogo unampa simu ya kuchezea baada ya kumnunulia kitu kizuri ambacho kinaweza kumfaa kwa umri wake, lakini mtoto wa miaka 2 5 anajua simu kuliko hata mzazi. Matokeo yake anaingia kwenye vitu visivyofaa, anaanza kujifundisha mambo ya wakubwa ambayo sio kiwango chake. Ndio maana tumeleta mmonyoko wa maadili katika taifa la Tanzania. Tunahitaji msaada sana wa Mungu wa mama, la sivyo tazako hasara. Tunajikuta sisi wa mama ni maaskofu, wengine ni wenyekiti na wajumbe, na wengine wana vyeo vikubwa, wengine ulinzi na usalama, wengine wakuu wa mikoa, na wengine wakuu wa wilaya na kabineti yote kwa ujumla. Lakini watoto wanakuwa hawaeleweki. Ukiambiwa kwamba huyo mtoto wa nani, mpaka unashangaa. Maadili yamemomonyoka, hali ni mbaya, watoto wamepoteza mwelekeo. Aliye mgumba na aliyezaa ni hali moja, na uwezi ukasema kwamba mimi najua sana kulea. Hapana, ukamcheka mzazi mwenzako ni kumwomba Mungu. Tuliombee taifa la Tanzania, tuombee wamama na tujiombee sisi wenyewe, ili Mungu aweze kusalimisha vijana na ndoa zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana leo ndoa zetu zimekuwa za mashaka matupu. Mtu hadumu kwenye ndoa kama zamani ilivyokuwa, anakaa muda mchache tu. Na watoto wetu wengine wanategemea, unakuta wazazi labda wana maisha mazuri, wanawategemea wafanyakazi, na wafanyakazi wanakuwa wamama wazuri kuliko mtoto wako uliomzaa. Unamkataza kuamka asubuhi, mtoto wako anaamka saa 4, na yeye baadaye anategemea awe kiongozi na anategemea awe mama. Unampeleka wapi huyo mtoto? Ameweka makucha, utafikiri ni pepo. Atasukumaje chapati? Atapikaje ugali? Hajui hata kupika ugali, hajui hata kumwenda mwanaume. Ndio maana ndoa zimeporomoka.
Amina.
Upige makofi usipige, lakini message imeingia.
Message sendi.
Na tunakuwa tunawaogopa watoto wetu kuwapa maadili na kuwalea. Mbona wazazi wa zamani, mtu anaenda hata kilomita mbali, unachota maji, unaenda shuleni kwa shida, kwa mateso. Tusingekuwa namna hii unavyotuona bila maadili na hii meza kuu. Yalikuwepo maadili. Leo mtoto wako akipigwa na walimu, unaenda kushtaki polisi kwamba mtoto wangu amepigwa. Yawezekana anafundishwa maadili, yawezekana naonywa, lakini sasa hivi wazazi hawataki watoto waguswe. Mbona zamani tulipigwa, mwalimu anakupiga mpaka mikono inakuwa miekundu, anakupiga mpaka unaenda nyumbani umechanganyikiwa. Tulitengenezwa. Sio kizazi cha sasa hivi kimepoteza maadili na mwelekeo.
Sema mama, sema.
Hata mama yetu Samia asingefundishwa, asingekuwa na hekima. Haya mamikiki mikiki anayoyapitia ni malezi na mbegu iliyopandwa ndani ya wazazi.
Ndiyo mama, sema, sema mama.
Ndio maana leo mama mwachua ndoo, ndio maana leo mama ameongeza mashule, ndio maana leo mama weka leba nzuri, kwa sababu ya mbegu iliyopandwa awali wakati anazaliwa. Wengine watu wanawatabiria kwamba utakuwa kahaba, mfungua vizibo, nimezaa kajambazi, nimezaa kahaba, muda wangu hautoshi, naomba nisome neno.
Naomba nisome Methali. Ubarikiwe sana mwenyekiti wa mkoa. Eti nimezaa kakahaba, unategemea mbegu gani uliyoipanda? Mara angalia mtoto wangu ni kichwa lake kama baba yake. Sasa unapanda ni mbegu gani? Baada ya kumtabiria huyo amekuwa waziri, amekuwa rais, amekuwa mbunge. Wazungu wanatabiria watoto bado wako tumboni. Tumemomonyoa maadili sisi wenyewe, tutasingizia watoto lakini na wazazi tunachangia. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Methali nimalizie, halafu nimshukuru Mungu. Muda wangu ni mchache, tumeenda muda umeenda. Methali 29 mstari wa 15. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi endelee.
kazi iendelee kweli. Namshukuru katibu wangu binti mdogo mwenye maono makubwa ambaye anapambana kutuwezesha kutukusanya wamama pamoja na mwenyekiti wake. Mungu awalinde sana, awatunze, aongeze mamlaka na hekima, wala msiogope.
Amina sana. Amina.
Kama mama yetu alivyo simba jike anavyojipigania na kujitetea, haogopi maneno, haogopi vitu vinavyopita, lakini amejaa hekima.
Amina.
Haya ni malezi. Lakini mwanamke wa sasa hivi akiguswa kidogo utaona yuko mtaa wa mbili na wa pili, amesahau na kanda mbili kuvaa, amesahau na sindiria kuvaa, wala amesahau kila kitu. Lakini sijamuona mama yetu rais anatukanana. Mengi yanapita kwenye mitandao, mengi yanadhihakiwa kwa watu, lakini ni mama mahiri, ametuonyesha ujasiri, ametumulikia katika taifa la Tanzania. Naomba unisomee Methali. Methali anaweza kasoma yoyote yule. Nimemwona na mtumishi mwenzangu kutoka Magu. Mama huyo ameomba maombi mazuri sana. Mungu akubariki mama, kuinue zaidi. Methali 29 mstari wa 15.
Nitasoma Mithali 29 mstari wa 10.
Soma kama ilivyoandikwa kwa uwepesi zaidi.
Fimbo na maonyo humtia hekima,
Fimbo na maonyo humtia hekima,
bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye.
bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Tusiwaachilie watoto wetu, watatuaibisha. Leo wanatamani ufe ili walisi mali kwa sababu ya mbegu uliyoipanda. Hawana malezi, hawana makuzi mazuri. Mwana aliyefanyaje? Rudia.
Mwana aliyeachiliwa.
Mwana aliyeachiliwa
Mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye,
humwaibisha mamaye. Ndiyo, tembea.
bali waovu
Bali waovu.
wakiongezeka maasi huongezeka.
Asante, nimetosha. Mungu awabariki. Naomba niombe kwa ajili ya muda wetu umeenda. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema na kibali na kwa ajili ya wamama wote waliokusanyika mahali hapa kwa heshima kabisa na taazima. Ni siku nzuri ambayo umeifanya, siku ya wamama duniani, akiwemo mama yetu mahiri, kiongozi amiri jeshi mkuu Daktari Samia Suluhu. Endelea kumlinda, endelea kumtetea, endelea kutetea hata uchaguzi ujao, endelea kutetea serikali yote ya mkoa, endelea kutetea serikali yote ya wilaya, endelea kutetea viongozi wote wa mama, viongozi wote wanaofanya sekta mbalimbali. Bwana wainue, washike mkono, wape afya njema, wape neema na uweledi zaidi wa kuweza kutongoza. Na mama yetu ambaye ni mgeni rasmi aliyotutembelea katika siku ya leo, neema ya Mungu endelee kusimama juu yake, na zaidi ya yote endelea kulitetea taifa lako, endelea kusimama mwenyewe. Tunaona Kongo wanapigana, lakini Bwana wewe ni mtetezi, unaweza kusimama na kulitetea taifa lako. Wamama hao wanahitaji msaada wako, wengine wananyonyesha, wengine wana mimba, wengine watoto wadogo hawajajua hata dunia. Tunaomba amani yako ikasimame katika taifa la Tanzania, na imsimamie rais wetu, na imsimamie makamu wake wa rais pamoja na waziri wake mkuu Majaliwa Majaliwa. Tunaomba Bwana, zuia uharibifu wote unaoandaliwa, unaojulikana na usiojulikana. Babu, katengue mitego yote. Ninaomba haya na kuamini Bwana umeyasikia na utaenda kutenda katika siku ya wamama hii duniani. Tupe upendo wa mama, tupe kushikamana, japo kuwa wamama wakati mwingine hatupendani, lakini tupe moyo mnyenyekevu, tupe moyo mweupe. Ninaomba haya na kuamini ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wewe tuseme amen. Asanteni. Asante.